E bwana, mchongo ni kwamba kama bado hauja subscribe TZ Time Online TV, sasa hebu nenda kwenye uwanja wa YouTube, andika TZ Time Online TV na nenda pale kwenye sehemu imeandikwa subscribe, subscribe mara moja tu, alafu nenda kwenye sehemu ile ambayo ina kengele, una click mara moja. Baada ya hapo utapata kila exclusive catch up, vitu vyote ambavyo vinaendelea duniani kwako itakuwa ni mara moja tu unaweza kupata. Sasa catch up ya leo na kuletea Mnyamwezi mtu mbaya Badman kutoka kanda ya Ziwa, hapa namzungumzia Baraka the Prince. Basi wiki za karibuni Baraka the Prince amekuwa akionekana kufanya interview nyingi akimdisi Dudu Baya, na Dudu Baya amekuwa akijibu mapigo kwa kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na Baraka kwamba Baraka bwana hana nidhamu na of course hawezi kufanikiwa kwa lolote, na kwa kweli ana safari ambayo sio nzuri. Sasa Baraka naye amekuwa akimwambia kwamba Dudu Baya ni mzee, anakula madawa na vitu vingi kama hivyo. Sasa mambo ndio haya ambayo yanaendelea katika social network, na kwa kweli katika nchi yetu ya YouTube, Instagram na kwingineko, mambo ni moto, mambo yametaradad kabisa. Sasa Baraka ameweza kufanya interview na kituo kikubwa cha TV, hapa nazungumzia Wasafi TV, na ameweza kutupa exclusive moja ya kibabe sana, ambapo ameweza kuzungumza kwamba chanzo cha yeye kutofautiana na Alikiba ni kipi, na ameweka bayana kabisa na kusema chanzo cha kutofautiana na Ali Kiba ni kitendo cha yeye kucomment kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Anasema kipindi wako pamoja na kipindi yuko Rockstar, siku moja ilikuwa ni birthday yake. Sasa walianza kuposti MTV kumwish birthday Baraka the Prince, na mtu wa pili alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa of course anavyodai yeye kwamba yeye mwenyewe hakujua kwamba Diamond Platnumz ameweza wish birthday. Sasa mpenzi wake nafikiri sasa huyu atakuwa ni Naji, mama Naji, akaweza kumtonya mtonyo kwamba did you know kwamba Diamond Platnumz amekuwish birthday. Sasa of course kwake ilikuwa ni kitu kikubwa na kuweza kwenda kucomment katika ule mtandao wa kijamii. Sasa kitu hicho ndicho kilichomfanya Kiba kuweza kunyenyua waya. Nakwambia alikuwa nje ya nchi, hakuwa Tanzania. Sasa aliweza kunyenyua waya na kuweza kumpigia Baraka the Prince na kumshtumu sana, kumwambia hivi, Baraka the Prince ni wewe ndio umefanya hivyo? Anakwambia Baraka the Prince alikuwa akiendesha gari, sasa ilibidi kuweza kupaki pembeni na kuweza kusikiliza kwamba King Kiba anazungumza vipi, lakini kwa mujibu wa Baraka the Prince akazungumza mwenyewe kwamba bwana wewe niache na maisha yangu, kwa sababu wakati nakuja Rockstar nilikuwa na fanbase tayari, nilikuwa na akaunti. Sikuingia Rockstar nikiwa sina akaunti, au hii akaunti sikuipata nikiwa Rockstar. Sasa kama nimeipata nikiwa bado sijajiunga na Rockstar, haiwezi kunizuia kitu chochote, na of course usinifuatilie, niache, niache, niache. Sasa akamkatia simu. Kuanzia hapo likawa bifu kubwa mpaka leo. Ukimuuliza Alikiba ni kwa nini sasa hivi hupatani na Baraka the Prince, atakwambia hana nidhamu na vitu vingi kama hivyo. Mwisho wa siku anakuwa hana cha kuzungumza na anasema tuliache tu. Sasa Baraka katutonya mtonyo na mtonyo umekuwa mkubwa kweli, na of course kila mtu nafikiri sasa anafahamu kwamba chanzo cha ugomvi wa Ali Kiba na Baraka the Prince ilianzia hapo, kwamba ni yeye kwenda kucomment katika uwanja wa Diamond ambapo alikuwa amemwish birthday yake. Sasa kitendo cha kwenda kumjibu kama kuonesha kwamba ana appreciate, sasa kwa Alikiba ilikuwa tofauti kidogo, na aliweza kumchana na kumwambia kwa nini umefanya hivyo. Sasa Baraka aliweza kumchana akamwambia hey, come on, come on bro, hayo ni maisha yangu na ninaweza nikafanya hivyo. Sasa wewe una maoni gani ndugu yangu, rafiki yangu? Kama una chochote kile ambacho unaweza kuzungumza kupitia hili, hebu nenda pale chini comment, andika kitu chochote kile, na Of course tutakuwa tukisoma na kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukaweka mambo sawa. Sasa kama hujajua mchongo ni kusubscribe tu, subscribe TZ Time Online TV na unakuwa unapata habari zote exclusive za kijanja kupitia TZ Time Online TV. Na kama haujajua pia Instagram yetu tunatumia jina la TZ Time Online TV. Mambo yanakuwa mokide, mambo yanakuwa bomba kabisa. Sasa Tanda ndio mwenye sauti ya kipekee na anaweza kusema kwamba is the man of the people, by the people, for the people. Hey, tukutane tena wiki ijayo kupitia Catch Up na I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bye bye.